Katika uwanja wa New Amaan Complex. Baada ya hapo tutakuwa tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Semaji la Azam limeshavuka maji, anasema anawasubiri kwa hamu. Nini unachomwambia Ahmed Ally?
Tukutane uwanjani, ndio jambo la msingi kuliko yote. Tumekuja hapa kupigania alama tatu, na insha Allah kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na ubora tuliokuwa nao, tunaamini tatu zinakwenda Msimbazi.
Ahmed, ni mchezo ambao matarajio ya mashabiki wa Simba ni makubwa. Ni miongoni mwa michezo ambayo Simba wanatamani kupata ushindi. Chochote cha kuwaambia mashabiki na wanachama kuelekea mchezo wa Alhamis?
Muhimu wao kuja uwanjani. Uwanja wa New Amaan Complex tumewaandalia vitu vizuri na uzuri. Hapa Zanzibar Simba Sports Club ni nyumbani kwetu. Tawi la kwanza la Zanzibar la Simba lilianzia hapa, tawi la Kikwajuni. Maana yake tunayo historia kubwa sana hapa visiwani Zanzibar, na mcheza kwao hutunzwa. Na kwa mantiki hiyo tunataka kwenda kuwafurahisha mashabiki wa Simba hapa Zanzibar. Timu yao wameiona tangu kuanza kwa ligi msimu huu, wameiona timu yao wiki iliyopita kwenye mashindano ya kimataifa. Timu yao imekuwa bora sana hivi sasa, timu yao imekuwa na mabadiliko makubwa. Kwa hiyo waje kesho uwanjani, waje kuiona Simba mpya, Simba ya blue, Simba ya hatari kweli kweli.
Kuna maoni yanazungumzwa baada ya kutoka mchezo wa shirikisho, huenda mkawa mmetumia nguvu nyingi, mnakwenda kukutana na Azam FC, ni timu ngumu pia. Kuna hofu hivi yenyewe kupoteza mchezo huu.
Yaani kweli tulitumia nguvu kubwa sana katika mchezo dhidi ya Ahli Tripoli, hata kupelekea baadhi ya wachezaji kupata majeruhi ya hapa na majeraha ya hapa na pale, lakini sisi hiyo ndiyo kazi yetu, kucheza kila siku. Kwa hiyo wachezaji wameshapatiwa tiba, wamesharejea katika utimamu wao na wote wamerejea kuja kuisaidia Simba Sports Club. Kwenye mpira huwezi kupata timu nyepesi, kila timu ni ngumu. Kwa hiyo hii ni mechi nyingine ngumu, na of course tunawaheshimu sana Azam. Wanacheza mchezo huu wakiwa tayari wameshajipata. Azamu hii ni tofauti na Azam ile ambayo ilianza mechi, Azam ya dabodabo ilikuwa inapoteza mechi inapata sare, lakini hii ni Azam tofauti sana ambayo imeimarika, imekuwa bora, wachezaji wameshakuwa na utimamu wa kutosha. Kwa hiyo mimi naamini kesho tutakwenda kushuhudia mchezo mzuri sana, mchezo bora sana na timu bora sana itakwenda kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Na mimi nikiangalia timu bora ni Simba Sports Club insha Allah.
Sawa sawa, watu wana mazoea mashine ya kuongea kitua Zanzibar, kuna heka heka huwa zinakuwepo. Visiwa lazima vitikisike. Safari hii
Lazima siwezi kuja hapa kama nimeleta maiti. Lazima nikija hapa nishtue kidogo ili watu watambue ya kwamba Ahmed Ally yuko Zanzibar na Simba Sports Club iko Zanzibar. Kwa hiyo kwanza nitaenda kwa Kombo kula urojo. Panaitwaje pale?
Forodhani
Sio Forodhani, usikalili maisha wewe, kwa Kombo.
hapo hatari hapo.
Kuna Mpemba mmoja katikati hapa anapika urojo hatari. Kwa hiyo nitaenda kushtua kidogo pale kwa ajili ya kuwaambia wanasimba kwamba nipo hapa, na baada hapo tafanya ziara ya kuwatembelea wanasimba. Takwenda Kajuni, takwenda Amani kwa ajili ya kwenda kuwaona wanasimba na kuwaomba sapoti yao, mchango wao kuelekea mchezo wetu. Huwezi kwenda ugenini kwa watu alafu usiende kujitambulisha kwa ajili ya kutafuta wenyeji. Kwa hiyo lazima twende kwa wenyeji tukawaambie jamani, wanafahamu kuna mchezo, lakini mguu wa kutoka unakuwa na kheri zaidi. Kwa lazima twende kwa wanasimba wa hapa Zanzibar, hasa Unguja, twende tukawaambie kuhusiana na mchezo huu, tuwaombe msaada na sapoti yao ili tuwe na matokeo mazuri siku ya kesho.
Sawa sawa, tumalize kwa ile Ahmed. Ratiba kwenu imekuwa ngumu sana. Baada ya hapa mnatakiwa kwenda Dodoma, hii imekaaje pia?
Ya, tukimalizana na Azam FC tunaondoka kuelekea moja kwa moja Dodoma. Of course ratiba imekaa ngumu, lakini ndio tupo kwenye mapambano. Kwenye mapambano huwezi kusema fanya hiki, fanya vile, fanya vile. Unajua ni mpira ni tofauti na harusi. Harusi ndio unapanga kwanza kitchen party, alafu unakaa unakuja unaweka send off, unakaa unakuja kuweka sijui baby shower, kuna baby shower eh? Alafu unakaa sasa kwenye football ni bandika bandua, ngumu juu ya ngumu, na hapo ndipo ambapo unapata kupata testi ya kikosi chako.
Ametaja wamama sijui.
Kwa timu tuliyokuwa nayo, hata tukicheza kila siku, Simba Sports Club hatuna mashaka hata kidogo.
Sana.
Asante sana.